Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuisoma sana. Dua hii Mtume alikuwa akipenda sana kuisoma wakati wa asubuhi. Inasema kwamba dua usabahu linnabiy sallallahu alaihi wasallam, dua aliyokuwa akipenda kuisoma Bwana Mtume wakati wa asubuhi. Anasema bismillahi khairul asma'i, bismillahi rabbil ardi was samai, bismillahi asbahtu ala Allahi tawakkaltu, bismillahi ala qalbi wa nafsi. Dua hii unapoamka asubuhi siku zote ukiwa unaisoma dua hii mara kwa mara kila siku wakati wa asubuhi, basi utakuwa unapata ulinzi mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua hii ni ndefu na inaisha mpaka huko kabisa, lakini mwanzo inaanza bismillahi khairul asma'i, bismillahi rabbil ardi was samai, bismillahi asbahtu ala tawakkaltu, dua usabahu linnabiy sallallahu alaihi wasallam. Dua hii ndiyo dua aliyokuwa akipenda sana kuisoma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa asubuhi. Na dua yenyewe ni hapa, ni kubwa kabisa, na wewe ukiamka asubuhi basi isome dua hii kila siku ili upate ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie hizi dua hizi tuwe ni wenye kuzisoma. Nasema kwamba hizi dua ni ndefu, mimi natoa maelezo tu. Wewe kama una kitabu hapo, basi zisome hizi dua kupitia kitabu hichi. Mwenyezi Mungu atakujalia kinga kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.